Tumepata fursa ya kutembelea mradi wetu wa SGR ambao unapita kwenye mikoa minne. Unapita mkoa wa Mwanza, unapita mkoa wa Simiyu, unapita mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora kuna kilomita 10 tu, lakini umepita. Mradi huu ni muhimu sana, na mradi huu una urefu kama alivyosema mtendaji wetu takriban kilomita 342. Kati ya 41, kati ya kilomita hizo kilomita 291 za njia kuu, 249 njia kuu na kilomita 92 njia zile za kupishana. Mradi huu unajengwa kwa takriban dola za Kimarekani bilioni 1.321, ambao ukipiga hesabu za haraka haraka sawa na shilingi trilioni 3.45. Lazima tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amejitoa. Mheshimiwa Rais anafanya kila njia kuhakikisha miradi hii hasa hii mikubwa ya kimkakati inaendelea kwa kasi inayostahili. Nimetembelea mradi lakini nimeridhika sana na progress ya mradi. Kwa sababu moja, mkandarasi huyu amejipanga. Sasa hivi unategemea kwa kwenda kwenye miradi mingi wakati huu wa mvua unategemea mkandarasi amelala. Lakini hapa nusu saa kulikuwa na mvua lakini mkandarasi yupo. Na ndio hivi makandarasi wanavyotakiwa wafanye kazi. Unagawa kazi zako kutokana na season tofauti tofauti. Wakati wa jua kali unajenga tuta. Wakati wa mvua unafanya kazi za kuweka umeme, za kuweka mataruma, za kuweka reli. Mkandarasi huyu amejipanga. Nafikiri ana plani nzuri ya kufanya kazi na nampongeza sana. Sisi kama serikali na sisi tutahakikisha kwamba tunafanya kila tunaloweza. Mkandarasi huyu akiweka certificate kwenye meza tunamlipa. Na tunaendelea vizuri, na nyinyi mmekuwa mashahidi, kazi inaenda vizuri. Amesema mtaalamu wetu, kazi ya tuta ambayo ni kazi ambayo ina changamoto kubwa sana, mkandarasi amefikia zaidi ya 80%. Kazi zilizobaki hizi hazina changamoto kubwa kwa sababu nguzo zikiweko unachomeka. Kwa hivyo tunaamini kama inavyosema kama 2024 mkandarasi huyu ataweza kutukabidhi njia hii ya reli au mradi huu ambao una spidi ya kilomita 160 kwa reli za abiria na 120 kwa reli za mizigo. Sitaki kurejea maneno matamu aliyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mradi huu utaleta maendeleo makubwa. Sitaki kuanza kurejea na kurejea, lakini sisi tu kama ninavyosema, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ninashukuru TRC, ninashukuru wenzetu wanaosimamia project hii, ninashukuru makampuni ya CECC, CECCC na CRCC kwa kazi kubwa wanayofanya.
Mimi naitwa Engineer Christopher Kalisti, ni meneja wa mradi huu wa reli kipande cha tano kuanzia Isaka mpaka Mwanza. Mradi unaendelea vizuri, tunaendelea na kazi za ujenzi wa mifumo mbalimbali na kwa ujumla tumeshafikia asilimia 44.25. Kazi kubwa ambayo ni kazi ya msingi ni kazi ya ujenzi wa tuta ambayo hiyo tumeshafikia asilimia 80. Kwa hiyo ina maana mifumo mingine ambayo inafuata juu ya tuta inaendelea vizuri. Kama mnavyoona hapa tulipo, tuta hapa limeshakamilika na kazi zinazoendelea ni kazi ya utandikaji wa reli ambapo napo tayari tumeshafanya kilomita 24 na kuna kazi inaendelea nyingine ya kusimika nguzo kwa ajili ya kuja kujenga mifumo wa umeme, nayo inaendelea vizuri. Na vile vile kuna kazi nyingine ambazo nazo tumeshazianza za kupanda majani kwa ajili ya kulinda tuta, kwa sababu tuta limeshakamilika, tunaita protection, nazo zinaendelea. Na ujenzi wa madaraja kwa ujumla tuna madaraja kama 606 ambapo inajumuisha madaraja kwa ajili ya kupitisha mifumo ya umeme, mifumo ya mawasiliano, kupitisha wanyama, kupitisha binadamu, kupitisha magari, kupitisha reli, I mean treni, kwa maana treni ya zamani, kwa sababu za kiusalama na speed ya treni ya kisasa, mwingiliano kati ya mifumo si nzuri, hatuwezi kufika ile speed 160. Kwa hiyo kunakuwa kuna hiyo kitu tunaita grade separation. Kwa hiyo maculvert ya asilimia 60. Kwa hiyo kwa ujumla mradi unaendelea vizuri. Tuko katika msimu wa mvua. Mvua kidogo inatuletea changamoto kwenye kazi za udongo. Bahati nzuri nazo tuko mbele. Sasa zile kazi ambazo tunaweza kufanya kwa msimu wa mvua kama hizi kazi za kutandika reli, kazi za kujenga madaraja kisha toka kwenye msingi, ndio kazi ambazo tunaendelea. Kwa hiyo pamoja na hizo changamoto za hali ya hewa, Lakini bado mkandarasi anatoa ushirikiano mzuri na kazi inaendelea vizuri.